Mr. President William Samoei Ruto is using the Somali community to gain kura ya 2027. And that is the fact on the table. But
Let me put this in order. Mzee, sasa watu wamekusikiza. Pia nyamaza.
Siongei tena ngi.
Bunge power. Sasa mimi niko na maneno matatu peke yake. Neno la kwanza, kuna mnyama anaitwa ngamia na kuna mnyama anaitwa kondoo. Kondoo na ngamia hapo zamani za kale walikuwa wanaishi pamoja. Kondoo aliamua kutengeneza nyumba. Wakati kondoo alikuwa anang'ang'ana kutengeneza nyumba, ngamia ilikuwa kando ikikula. Mvua ikaanza kunyesha. Ngamia ikakujia kondoo, ikamwambia, ndugu yangu, nanyeshewa, nikaribishe nizuie mvua. Kondoo akamwambia, ndugu yangu, hii nyumba yangu si kubwa vile, nimetengeneza tu saizi yangu. Ngamia akamwambia, naingiza kichwa peke yake. Akaingiza kichwa. Kondoo ikakubali, akaingiza kichwa. Akamwambia, ndugu yangu, nundu yangu iko nje, wacha niingize. Akaingiza nundu. Ngamia alipoingia kwa nyumba, akaambia kondoo, sasa hii nyumba ni ndogo, mimi na wewe hatuwezi toshea, wewe itabidi sasa ujipange. Kwa nini nimeleta hii story? Nimeleta kwa sababu kuna ndugu zetu wa Somali walikuja Kenya, walikuwa hapa Dadaab kama refugees. We welcome them as brothers. Tuliwakumbatia kama mandugu zetu, sababu tuliona shida waliokuwa wakipitia Somali. Ndugu yangu, mimi ni Mkenya, Benedict Otieno Odhiambo Guto Nyango Msere. I'm a Kenyan full. When someone describe me kama nywele ngumu na ananiambia yeye ni Msomali, hiyo sio haki. Wakati Msomali anakuja Kenya hii, anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, I'm a Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema. Sisi ndio tuko na biashara, sisi ndio tuko na kila kitu. I want to advise wakubwa wa Somali, ama sheikh sijui wanaitwa kina nani wa mosque, talk to your brothers. Let us have love, peace and unity. Sababu by the end of the day, Somali community are provoking us. It's not because of the flag. It's because the way they are treating us. If you go to Luthuli Avenue, if you go to this avenue that Orias are doing business, they are describe themselves and they disassociate with us because they say, we are Somali. We are not Kenyans. Right now, kuna Olympic inaendelea huko Tokyo. Wana celebrate wakibeba flag ya Kenya. You cannot tell me mtu atakuja Kenya, anatengeneza Kenya, alafu anatukunia, anatudharau. I would like to ask Somali community, it does not matter how many empires you have built in this country. What you keep it in your mind is look at what happened to Nepal. Watu wenye walikuwa na pesa walikuwa wanadharau walio chini, wakiwaambia nyinyi ni takataka, hamuna uwezo. Ilikuwa so sad nikiona mtoto wa tajiri ameshika mtoto hivi anahepa na helikopta, amewacha mali ya mabilioni hapa. So my brothers from Somali community, let have respect. Treat others vile wengine. Wacheni kututreat ni kama maskini. Tuko nazo hata sisi. Kama Mungu amewajalia, msitudharau. I know Mr. President William Samoei Ruto is using the Somali community to gain kura ya 2027. And that is the fact on the table. But my brothers, tupendane. You can build an empire for 100 years, but it will not take a day to destroy that empire. So love others vile tumewapenda.
Tuliwakaribisha. Ya mwisho hii naye ni personal. Mimi ni Mjaluo kutoka Siaya. Na I was shocked. I was in the village for some days na nikakuwa shocked. Nikajiuliza, ndugu yangu, do we Siaya County also pay tax as other county pay tax? Do you guys know that Ugenya constituency yenye iko na mbunge anaitwa David Ochieng, the guy who passed bill for Mr. President, all constituency iko na gari moja ya polisi na iko Ukwala. Mtu amekufa, mtu aliuawa asubuhi, amepatikana asubuhi, bodi yake inakuja kuchukuliwa saa 12. Hakuna gari kwa constituency mzima. Alafu nguruwe ingine inaitwa David Ochieng ina pass bill for Mr. President. Siaya County, we need prayers. We need prayers. Let Kenyans pray for us. Siaya County is the most poorest county in East Africa. You cannot even compare Siaya County with the Marsabit ama Garissa. It is so sad. Inauma ya kwamba watu wanaibiwa, watu wanauawa na tuko na serikali. Ukiangalia hii chama ingine inaitwa sijui Wandayi, alipewa sijui ministry ya stima. Kuweka stima Siaya County is more expensive than hata kuweka stima Nairobi kwa boma yako. It's shame on you, Siaya County.
Ona, member, honorable member. Ona. Before the honorable member leaves the floor.
Yes.
Oya, oya, oya.
Let them call Kenyan. Mimi ni Mjaluo, I'm a Kenyan. The moment nimebeba flag, nimeibeba kama Mkenya. Na ningependa DCI ili hii kitu i cool down. DCI na hizo Subaru zenyu za kidnapping, wale vijana washikwe, wachukuliwe hatua. There is a lady pia alikanyaga flag hapa, ashikwe, achukuliwe hatua. The moment you will tell me that Oria akifanya crime because DCI ni Oria hatachukuliwa hatua na NIS, ati sisi tuishi kama Wakenya, Omera will react. We will react and Nepal is the way.
Kenya power.